Azam FC kwa siku za hivi karibuni.
Sawa.
Idi Suleiman Nado, mchezaji bora wa mchezo uliopita wa FA, hakuna nafasi ya kuweza kumzungumza kiwepesi ama kumtoa nje ya track kwa sababu amekuwa na mchango bayana sana ambao unaonekana. Lakini changamoto kubwa ambayo naweza nikaiona kwa Azam FC, mara nyingi wakikutana na Simba wanajaa kwenye mfumo. Yaani watu wanaweza kawa wanazungumza vitu vingi vya nje ya uwanja, lakini ukweli hata ndani ya kiwanja Azam FC mara kadhaa wamekuwa wakijaa kwenye mfumo wa Simba kwa sababu uchezaji wao mwingi ni wa wakikutana na hizi timu kubwa umekuwa wakipaki basi zaidi ama wakiwasubiri zaidi, kitu ambacho pengine hawana ufanisi huo wa kuweza kuwasubiri watu na wakaja kutoa competition ile ile. Lakini pia hata kwa attack kwao kumekuwa kwa kushtukiza zaidi. Uliona kwenye michuano ya Kombe la Muungano. Nafikiri moja kati ya performance ambayo watu wali expect makubwa kutoka kwa Azam ilikuwa ni siku ile, lakini Azam alikuwa dominated kwenye kila sehemu.
Ndio.
Alitawaliwa kwenye namna ya kumiliki mpira, alitawaliwa pia hata kwenye mashambulizi aliyoyafanya. Nafikiri Simba walikuwa bora sana kwenye mchezo ule. Kwa hiyo bado naendelea kuamini kwamba Azam FC wanapaswa kuwa makini zaidi kwenye mechi hii kuliko tunavyozungumza Simba, kwa sababu Simba amekuwa bora kwenye mechi hizi kubwa kuliko Azam FC. Yeah.
Sawa. Lutingano, kwa kumalizia, ni mchezo wa aina gani? Kwa sababu tumesikia kuhusiana na wachezaji ambao wamewataja hapa na Upete akizungumza, kwa sababu pale mbele sasa hivi hayupo Mwanamfalme, kuna namna Azam wanatakiwa kwenda. Amezungumza Chisano mapungufu ya timu zote mbili, namna ambavyo shida itapatikana kwa kina Lusajo, lakini pia Pascal Msindo na vitu vingine vingi. Ni mchezo wa aina gani kwa makocha wanavyokutana? Ukitazama Simba Sports Club lakini pia Azam FC.
Ni mchezo wenye pressure kwa sababu ni miongoni mwa michezo ambayo inakwenda kuamua pia nafasi ambayo wanaipambania wote wawili. Licha ya kwamba kuna michezo ambayo inafuata hapo baadaye baada ya huo mchezo, lakini kwenye mpira tunasema unakitazama kitu ambacho upo nacho ama kinakwenda kufuata wakati huo, utazame kile ambacho utakifata baada ya hicho. Yaani leo Simba ana mchezo na Azam, hawawezi kuangalia michezo inayofuata kabla hawajafanikiwa kushinda dhidi ya Azam. Ama Azam ana michezo mbele yake, hawezi kutazama hiyo michezo kabla hajashinda huu hapa wa Simba. Kwa hiyo ni namna moja ama nyingine walimu wanatakiwa kuja na mbinu ambazo zinaweza zikawa rahisi kwao kwenda kupata alama. Mfano kwa Simba ni timu ambayo kwenye matatizo yamekuwa yanazungumzwa kila siku na walimu wamekuwa wanakiri kwamba wana tatizo kwenye eneo lao la ulinzi, wachezaji kuna muda wanakatika, lakini pia wana tatizo kwenye eneo la kiungo, maeneo ambayo Azam wapo bora. Unazungumzia Sila, unamzungumzia Kipre, unamzungumzia Faisal ambaye Upete amemzungumzia hapo kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanatumika kama as force number 9 na amekuwa na impact kubwa kwenye kikosi, ni miongoni mwa matop scorer. Sasa kwenye ubora wa Azam huu ambao unazungumza, magoli ambayo yamefungwa yametoka kwenye miguu ya hao watu na ni maeneo ambayo Simba kuna tatizo. Kama Juma Mgunda atakuwa hajalifanyia kazi kwa asilimia zaidi ya 90, ina maana utegemee tu kuwaona Simba wakiruhusu goli kabla ya kuja kuangalia matokeo ya mwisho.
Sawa.
Azam FC wamekuwa pia na ubora wao, lakini unazungumza pia ubora wa Azam ambao umekuwa naingia toka kwenye eneo la ulinzi. Ukiondoa kwa upande wa golikipa ambao kwangu mimi naona Azam tayari kuna sehemu ambayo wamefikia, lakini bado kwenye upande wa mabeki wa katikati kuna ingia toka ya mabeki pale katikati. Kina Daniel Amoah ameumia, amefanyeje? Katikati utamuona yani Kibangala pia ameshuka kuja kusaidia ama vipi? Bado kuna majeraha ya wachezaji ambao wamekaa muda mrefu nje ya kikosi, mfano akina Sospita ambao walikuwa ni tegemeo kwenye eneo la kiungo hawajapatikana. Sasa inawezekana kukawa ni tatizo kwa Azam FC. Je, Simba wana watu wa kuja kuyaibua hayo matatizo na kuyaonyesha kwamba mna tatizo kwenye eneo hili la kiungo wakati, ama kwenye maeneo ambayo Mwaikenda pamoja na Msindo wamekuwa bora kwenye kushambulia as my inverted fullbacks, nani ambaye ana uwezo wa kuja kukava hizo sehemu? Barua amecheza michezo mitatu ya hivi karibuni, amefunga magoli mawili. Ladack Chasambi amekuwa ni miongoni mwa mtu ambaye ana uwezo wa kung'amua hizo open space na kuingia nazo kwenye eneo la katikati.
Ndio.
Vipi, mna watu ambao wanaweza kuja kufanya final, ukimwaondoa kina Saido ambao walikuwa wanafanya hivyo kwenye kipindi cha nyuma, ukimwangalia Fred Michael, ukimwangalia nani Pao Madjob, wana huo uwezo wa kuweza kuwaambia Azam FC mna matatizo kwenye hili eneo, ama mkipanda kwenye eneo zenu za fullbacks tunaweza kutumia hayo maeneo na kuweza kupata goli. Hilo ndilo swala ambalo Mwalimu Juma Mgunda anatakiwa kujiuliza na kuja na majibu yake.
Kabla Azam FC hawajaweza kuadhibu. Watu walikuwa wanazungumza kwamba Simba na Azam mara nyingi Prince Dube amekuwa anaamua matokeo. Lakini kwenye michezo ambayo Azam wamecheza mpaka hivi sasa wana takriban michezo 12 hadi 15 ambayo Dube hayupo kwenye kikosi. Ina maana tayari wameshapata mbadala na wamepata mbinu nyingine ya kuja kucheza dhidi ya timu ambazo Dube alikuwa akiwepo, alikuwa anapata matokeo ama anafunga kupitia yeye. Na sasa hivi kama umetizama, licha ya Faisal kufunga, lakini bado Sila ana uwezo wa kufunga, bado Kipre ana uwezo wa kufunga, na Kipre ana uwezo wa kufunga kwenye maeneo yote mawili, kwa maana ya kwamba anaweza kutengeneza na kufunga. Wana backup ya watu akina Idi Selemani Nado, wana backup ya kina Dani, wana backup ya kina Sop. Kwa hiyo bado ni Azam ambayo imetanuka. Swala langu ni moja tu, kwenye hayo maeneo ambayo timu ni dhaifu, wana wachezaji ambao wana uwezo wa kuja kuyaibua na kuweza kuyatumia. Hilo ndio swala ambalo tunasubiri uwanjani kwenye mbinu za walimu ambazo ndizo zinaweza kuamua mchezo.
Kwako unavuta zaidi wapi? Kwa Simba, kwa Azam?
50.
50. Sana. Nilisikia usema sijui.
Azam FC nampa 60%, Simba 40%.
Yeah. Upete.
Nampa Simba 49%.
49. Sawa, ni kama zile za wawekezaji zile, sijui ndo Haya bwana.
Kama za wajumbe.
Sawa, huyo ni Upete akizungumzia mchezo kati ya Simba Sports Club na Azam FC Mzizima Dabi. Tutaendelea kuzungumza hapo kesho kwa sababu mchezo wenyewe ni tarehe 9 mwezi huu. Nikwambie tu kwamba muda huu tunaondoka moja kwa moja tunaenda kwenye kwa meneja wa timu ya Mbeya Kwanza ambayo inashiriki, ipo kule Championship ambapo inatarajia kucheza playoff.
Inajiandaa kucheza playoff.
Huyo hapa tumsikie Salum Telela akizungumza, lakini pia maandalizi yao, kwa sababu imani yao inaonyesha rasmi kwamba wao wanaingia ligi kuu.
Wachezaji wetu wote wazima wa afya na kama unavyofahamu kwamba tuna mchezo wa kwanza hatua hii ya mtoano kuelekea kupanda ligi kuu. Sisi katika mchezo wetu wa ugenini, kiukweli approach tutakaoenda nayo.
Juzi nilikuwa naangalia baada ya Aziz Ki kushinda tuzo ile ya mwezi wa 4. Kuna maoni mseto yalikuwepo kwamba Joseph Gede alistahili na wengine wakawa wanasema, kila mtu alisema cha kwake. Lakini ukimuuliza mtu kwa nini Joseph Gede, angekupa tu idadi ya magoli, wala hasingekupa kitu kingine chochote.
Ndio.
Watu wamekuwa wakichanganya mchezaji bora na mfungaji bora.
Angekupa muda.
Si kila mfungaji bora ni mchezaji bora. Na ndio maana unaweza kaona ukizungumzia mchango wa Young Africans kushinda, anaweza Gede kama amefunga magoli 5, lakini kinyume na hapo amewasaidiaje wenzie pia kuweza kuwa na nyakati bora kiwanjani Yes.
Au magoli ya maamuzi pengine.
Sasa speaking of magoli ya maamuzi ndio siwakubali, kwa sababu ndio maana hata Yanga tuzo yao wamempa Joseph Gede.
Na magoli ya maamuzi alikuwa anastahili. Alikuwa yeye ameamua.
Sio kwa sababu ya magoli tu.
Ukizungumzia magoli ya maamuzi, magoli ya maamuzi ameyafunga yeye. Lakini nasema kwenye team play kwangu Aziz Ki alikuwa bora kuliko Joseph Gede, kwa sababu wakati mwingine sio swala la wewe tu kufunga, ni swala la wenzio unawasaidiaje pia. Ndio maana inaitwa mchezaji bora. Yaani wewe una team play yako na wenzio inakujaje kwenye wakati ule. Ukisema tu kufunga unaweza ukawa upo kwenye position, unakaa kwenye position right, unatimiza majukumu yako ya msingi, lakini kigezo cha kutumia watu ambao wana namba anuwai ndicho ambacho kinawanyima wachezaji wengi tuzo na kumbukumbu muhimu. Nitakupa mfano mwepesi tu. Khalid Aucho. Nafikiri ndo mchezaji ambaye tangu ameingia Young Africans amekuwa outstanding kuliko mchezaji yoyote, lakini hajawahi kupata tuzo yoyote kwa sababu hana hizo namba ambazo zinaweza zikawa zinamtetea. Ibrahim Abdullah Hamad Bacca msimu huu kuna wakati mimi niliona kabisa alistahili tuzo pengine hata ya mchezaji bora wa mwezi, lakini hapati kwa sababu watu wengi wamechagua kutazama magoli. Kuna baadhi ya nafasi zinatuficha sana kuwapa watu vitu wanavyostahiki. Na ndio maana bado naendelea kuamini hata utata wa tuzo ya Joseph Gede muda mwingi pengine umechagizwa na numbers, lakini ukija kwenye reality, kwenye kile tunachokiona, build up ya team, how you make your opponent stuck with you, how you make your fellows to play, nafikiri kwangu Aziz Ki alideserve, na anaweza kawa kuna wachezaji wengi tunawanyima tuzo kwa kigezo cha numbers.
Na ndio maana mimi hapo sikubaliani na Upete kwa sababu Mimi ya mtu alinipa sababu ya kwa nini Joseph Gede alinyimwa tuzo mwezi wa 4 ni kwa sababu alikuwa na kadi ya njano. Yaani yeye discipline ndio imemhukumu kunyimwa tuzo na wala sio issue ya performance, kwa sababu ukizungumzia performance, mechi ya maamuzi ya kuisaidia timu kuondoka na alama, yuko mechi hapa ilibuma kwa Yanga, mechi dhidi ya Coastal Union. Joseph Gede alifunga goli pekee na ndio iliipa Young Africans point 3 ambazo zimemwezesha kocha Gamondi kuwa kocha bora wa mwezi wa 4. Kwa sababu kama asingeshinda hiyo mechi, alikuwa na watu ambao walikuwa wanamfukuzia kwenye tuzo ya kocha bora wa mwezi. Mimi binafsi sitaki kuamini kama Stephane Aziz Ki alistahili kuwa mchezaji bora wa mwezi wa 4, na nafikiri watu wengi pia wanachanganya hivyo hivyo kwa sababu wanaamini mtu akiwa na magoli mengi hastahili kuwa mchezaji bora. Tunatakiwa tuangalie na kuheshimu aina ya magoli aliyafungaje. Yalikuwa ni magoli ambayo yamehusika kwenye setup au kulikuwa kuna magoli yametokana na individual brilliance. Kwenye magoli tu ukiyatazama ya Joseph Gede ya mwezi wa 4, ziko mechi ambazo kafunga magoli yaliyotokana na individual brilliance ya kwake mwenyewe, ndio imeamua kuwapa Young Africans matokeo. Watu wasitake kuamini kwamba ukiwa mchezaji ambaye haufungi, yani ukiwa unafunga hauwezi kuwa mchezaji bora. Una uwezo wa kuwa mfungaji bora na ukawa mchezaji bora, itategemea tu na aina ya hayo magoli uliokuwa unafunga, ulikuwa unafunga wakati gani na ni magoli ambayo ulikuwa unafunga vipi. Let's say angekuwa mtu amefunga magoli mengi kwa kupitia mikwaju ya penalty, ungeweza kweli kuwa na mashaka kwa kusema namba yake ya magoli mengi imetokana na mikwaju ya penalty, sio magoli ambayo yana individual brilliance, sio magoli ambayo yalikuwa na setup ya timu. Lakini ndio maana mimi niliuelewa Young Africans wenyewe tuzo ya mchezaji bora wao wa mwezi wa klabu imeenda kwa Joseph Gede. Kwa nini? Ni kwa sababu mchango wake kwenye mwezi wa 4 ulikuwa ni mkubwa kwenye kuamua timu ilipo sasa hivi. Kwa hiyo binafsi nafikiri hata kwenye swala la tuzo za mchezaji ambaye anakuwa kafunga magoli mengi, nafikiri bodi ya ligi kwa maoni yangu mimi wangebaki tu na uhalisia kwamba hii sio inaangaliwa kigezo cha nani kafunga magoli mengi ya penalty au nani kafunga magoli mengi ugenini.
Sijui muda mchache muda mrefu.
Yes, yani tuangalie tu kama wamelingana kwenye namba ya magoli ya kufunga, kwa sababu tunachokitafuta ni mtu aliyofunga magoli mengi. Hatujasema tunaangalia nani kafunga magoli mengi ugenini au kafunga magoli mengi kwa bila kutumia mikwaju ya penalty. Kwa hiyo mimi nafikiri watu ambao wanagongana kwenye idadi ya magoli ya kufunga wote wangekuwa wanapewa tu tuzo.
Sawa, haya ndio yalikuwepo na sisi siku ya leo. Tutakuwa tunaendelea na huu mjadala mpaka pale ambapo tutashuhudia kipenga kimefika mwisho kabisa. Tunaona sasa hapa huyu amecheza dakika 20, hapana.
Na tunaweza tukaona mechi za mwisho kuna timu zinacheza sio tena tu kupata point, zinacheza kumpambania mtu.
Kocha mtoe. Unajua kuna Afu kuna ile ili asicheze muda mwingi. Ukishaona unaweka bench, ukitaka kuona kuna goli unaingiza haya, ingia. Sawa, twende kwenye simu bwana.
Sawa linakera, tunajua linaboa sana, linaboa sana. Muda mwingine linachoma.